People, how are you? I greet you all in the name of God wherever you are, according to the time and location. This is my business. This is how we do. Umeona hii kitu hii? Hii kitu ndo inaenda market, inaenda kwa market hii kitu, inaenda kwa market. Umeona hii kitu hii? Inaenda kwa market. Hapa mzigo tayari tushapaki, ndo tunapeleka sokoni. Wateja tayari. Yaani hapa tunaenda tu kukabidhi wateja yani, na kukusanya kilicho chetu, then tunaondoka zetu. Jamani, kufuga kuzuri, kuna kazi ndio, lakini ni kuzuri. Mungu anakuandalia wateja kabisa. Hawa tayari wanaenda sokoni hawa. Unaweza ukaona mwenyewe, unaweza ukaona mwenyewe. Kuku wazuri kabisa, kuku wazuri kabisa, kuku wazuri kabisa, wanaenda sokoni hawa. Unaona wakorofi hawa, umeona hivi, umeona hivi lilivyo zilizito, umeona hili. Haya, sit proper, sit proper customer. Yeah. Huyu mkorofi huyu, unaona huyu hataki kusit proper huyu, umemwona eh? Customer sit proper, yeah. Sit proper, sit proper. You see, huu ndo usafiri wetu bwana, tunapeleka market kama unavyoona hapa, wako 11 na kule ndani bado wengine wapo, wanaendelea kupungua siku hadi siku kama unavyowaona. Na hawa ndo wanaenda market, wengine wataenda mchana. Mambo yetu yanaendelea. Fungua huo mlango hapo niingie hapo. Fungua hapo. Mambo yetu yanaendelea. Fungua, fungua haraka. Inua juu. Mambo yetu yanaendelea. Now I want to show you my meat. What I'm going to eat in the Passover. In the Passover. You know, Pasaka is Passover. It's coming from the Passover. This is my meat now. This is my meat that I'm going to eat during the Passover. My kids now have started to come from schools. Now I'm just selecting which one to slot, which one to slot during the Passover. You see one? You see Bwana? You see Bwana? Washuhudie, washuhudie wema wa Mungu, washuhudie, washuhudie wema wa Mungu, washuhudie, washuhudie, washuhudie. The giant is clocking. The giant is clocking. Have you seen the giant? Like this. Elijah, come and give me chakula hapo. Chota chakula leta hapa. Leta na hayo maji pia. Hawa wamewekewa DCP hao, hawa wanawekewa DCP hao. Ah. Oh. Kama ambavyo mnaona sasa kumekucha. It's around jaza eh? Around 7 a.m. 7 and its minutes a.m. I have come to greet them and collect some broilers to send it to the what? To the customers. Kama ambavyo mnaona mambo ndo kama haya. Unaweza kuona majogoo hapa ya nguvu, unaweza ukaona majogoo ya nguvu, unaweza ukaona Shingo pia wa nguvu kama vile unavyoona. Jamani, tufuge, kufuga raha. Saizi sikukuu, mtu unaingia tu bandani, unachagua mzinga, unakula. Fuga raha jamani, fuga raha, weka na fuga raha sana. Just take this then shoot me with chickens. Let me put it. Endelea. Now we are going on putting food. Unajua hiki chakula ni mimi ndo nimechanganya. Huu ni mchanganyiko wangu na unaona kuku wangu jinsi ambavyo wanachangamkia. This food is very nice food. Very nice food. Unaweza ukaona ambavyo wenyewe wanachangamkia. Do you see me?
Yes.
Really? Unaweza ukaona ambavyo wanachangamkia msosi. Hawa ni broiler. Broiler. Go and take another one. Chap chap. Jaza mpaka juu. Unaweza ukaona. Unaona mijogoo yake. Unaona unapopendeza jamani. Fanya haraka Elisha, you are a man. Do like a man. Hurry up. Unaweza ukaona eh? Unaona wanapopendeza? Wanapendeza, wanavutia sana sana sana. Umeona eh? Umeona eh? Wapo wengi hapo hapo hapo, zaidi ya 60 hapo. Wapo wengi. Unaweza ukawaona. Wapo wengi. Unajua nini Luka? Yaani wewe mwenyewe inabidi ukae kibiashara yani. Yaani wewe mwenyewe mimi naona tatizo liko kwako. Inabidi ukae kibiashara. Subiri kidogo. Take and shoot me while I'm putting there. Naona?
Ndio umeongeza?
Eh, naongeza. Endelea kuchukua kuku, endelea kuchukua kuku. Don't follow me. Kuna mtihani sana huko kwenye kutia chakula kwenye ubao.
Ah.
Nimeona hata kule umemwaga chakula cha dukani kule.
Wapi?
Kule kwa vifaranga kule.
Hakuna mvaa kidogo chini na tundu.
Ah, kama ina tundu kwa nini unaweka sehemu yenye tundu? Hiki chakula cha dukani kinauzwa gharama sana.
Ndio maana
Lazima mwenyewe ujiongeze. Sasa wewe tundu umeshinda kuziba.
nimeziba jana na pumba.
Yaani kumwaga chakula huku ni hasara sana. Because it's very very expensive. You understand, you man? Umenielewa huko?
Sasa nimekuelewa.
Yaani ni expensive sana chakula hiki. Yaani unapomwaga chini hata punje tu ni hasara kubwa mno. Kwa sababu ni gharama kubwa. Yaani sio una haraka. Nilijua huyu ana tatizo.
So anatakiwa atoke nje. Huyu ameumizwa mguu huyu, kwa hiyo anatembea hivi. Haya majogoo mazito sana haya. Kwa hiyo lazima uingie kwenye banda ukague kuku kama kuona wote wako wazima, sio unalisha tunaweka maji tu unatoka. Lazima uingie bandani ukague kuku wako wote wazima. Mimi nimemwona huyo, nimeingia nimemwona amekaa pale, amesimama mguu mmoja akaweka juu. Nikasema nikimaliza kuweka chakula nitakuja kumwangalia. Ameumia, hawezi kutembea vizuri. Kwa hiyo huyu lazima atoke nje, akale nje, kwa sababu ataendelea kuumizwa na majogoo. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia na kuchunguza hivi vitu. I think I'm done, my dear. Just quit the video.